Hii ndo ukisikia muda nabawi, hii ndo Mtume saa sallam walikuwa wakitumia na masahaba. Na hii muda nabawi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia mud hii peke yake kutawadhia. Times 4 of this ndiyo zaka, ndiyo saa, mara nne ya hii. Kipimo hichi nilipata kutoka shekh wangu na shekh wake alipata kutoka shekh wake, shekh wake kutoka shekh wake, mpaka kutoka Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu. Na alhamdulillah niko na certificate hapa nilipewa miaka 10 iliyopita. Hii muda nabawi, kuna company ya Pakistan, Steel Company, wametengeneza same size, na alhamdulillah nimepewa pia na mwalimu wangu, inaitwa Metro Medical Company ya Pakistan. Hii ni vizuri uwe nayo nyumbani. Sasa 4 of this ndo saa. Sasa unatia chakula inakuwa imejaa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ndio inakuwa saa nabawi. Sasa ikikuwa saa ndo mtu mmoja. So mchele inatofautiana. Mchele mwingine ukipima inakuwa 2 kilograms and 150 grams, nyingine inakuwa 2.75 kulingana na mchele. Kwa hivyo hii ndo inatumika, na mimi ningehusia Waislamu muwe nao hizi nyumbani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma barik lana fi muddina wa sa'ina, e Mola tubarikie katika mudd na saa. Mimi nakumbuka vijana ambao walikuwa na wake zao tukisoma Madina University, walikuwa na hizi ndani ya nyumba, wanapata ration, wakipika ile chakula, wakipima wake zao na hii chakula, chakula haishi haraka. Baraka za dua za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So hii ni yangu special, siwezi kupatia mtu, lakini hii iko company Pakistan company. Alhamdulillah, kuna mtu Mombasa nilimuonesha akaimport akagawanya kwa msikiti. So ikiwa mtu yataka hii, naweza kumpatia details, akaimport, ukatoa sadaka katika msikiti, sadaqatun jaria, na wewe pia ukaweka nyumbani kwako, lakini mimi hizi sitoi, siwezi kukupatia. Kwa hivyo hii mara nne ndio saa, 4 of this ndio saa. Na Mtume swalla salam alikuwa akiogea akitawadhia na hii peke yake udhu wake, na alikuwa akioga na vikombe kama hii mara nne ndio alikuwa akioga nayo, ndio alikuwa akioga naye janaba. Mpaka mmoja katika wanafunzi wa masahaba alikuwa akiuliza akisema, mimi nywele zangu ni nyingi, haitoshi. Sahabi akamkasirikia akamwambia, Mtume swalla salam alikuwa na nywele nyingi kuliko yako na ilikuwa ikimtosha, sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kama mtu anaweza kujaribu, naweza kumpatia, angalie kama ataweza kutawadha na hii kama alivyofanya Rasul sasa. Kwa hivyo hii mara nne ndiyo zakat alfitri ya mtu mmoja. Barakallahu fikum. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuishi sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah.